Wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabli ghairi munfasimi. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli mimi siwezi kuwa na jambo kubwa sana lenye uzito zaidi ya hutuba uliotolewa hapa na shekhe wangu. Hutuba huu ni mzito kiasi ambacho lau tutalinganisha uzito wa ardhi na mbingu, tulinganishe na hutuba huu, tutaukuta hutuba ni mzito kuliko ardhi na mbingu. Yote hayo ni kutokana na nini? Kutokana na asbabu ya uwepo wa imani zetu na dini. Kuna vitu viwili hapa, kuna dini na kuna imani. Dini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuletea sisi, alafu akaweka imani katika nyoyo zetu, ili sisi wafuasi wa dini ile tuwe na imani, ili hii dini ya Mwenyezi Mungu tuifanyie kazi, kwanza ipate kuwa juu, pili sisi tuende tukafaulu kwa kule kuwepo kwetu ndani ya dini. Ndio maana kuna watu wanaweza kuwa na nyoyo ambazo ni laini sana, wenye kutoa sana, wenye huruma sana, kwa kule kukosa kwao dini wanakuwa hawana nafasi ya kuipata pepo ya Allah. Na kuna watu wanayo dini lakini wanakosa ile imani ile, moja kwa moja wanakosa nafasi ya kupata saada katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake watatupwa katika moto. Allah tukinge na adhabu ya moto. Sema inshallah. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyojua siku zote kuna maradhi aina mbili. Kuna maradhi yanayouma pindi unapohisi maumivu, na kuna maradhi ambayo yapo katika mwili wa mwanadamu lakini hayaumi. Unakwenda kwa daktari anakuambia wewe unaumwa typhoid, kwa maana haya ni maradhi yanayokuumiza mpaka yanaonekana, unaweza ukatumia dawa na ukapona. Na kuna maradhi ambayo yapo katika mwili wa mwanadamu kwenye vipimo vya daktari hayaonekani, pia hujui utatumia vidonge gani ili upate kuondoa maradhi yale. Ni haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha, kwamba katika mioyo ya watu kuna maradhi na Allah atazidisha yale maradhi. Katika tafsiri ya Tabari ameweka wazi kwamba maradhi yaliyotajwa hapa ni maradhi ya unafiki, maradhi ya husda, maradhi ya imani. Kwa wanadamu wa Kiislamu ni maradhi ambayo inabidi sana myaondoe maradhi haya katika nyoyo zenu, na jitahidi sana, safisha moyo wako kwanza kabla ya kusafisha mwili wako. Inawezekana umeshajiandaa kwa mavazi masafi, kwa maji safi na sabuni, ili uoge, ili kuja kuswali Ijumaa au kuswali swala nyingine, lakini moyo wako hujautengenezea sabuni ambayo inaweza kuusafisha moyo ule, ili kwanza hata vazi utakalolivaa liwe linashangiliwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'min mira'atul mu'min idha ra'a aiba aslahahu, kwamba Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee. Huu ndio Uislamu aliotuachia Mtume. Leo Uislamu huu upo, nyote ni mashahidi na kila mtu ni shahidi wa nafsi yake. Bali insana ala nafsihi basira, kila mtu anaijua nafsi yake. Je, Uislamu huu upo? Yaani kioo ni mfano kwamba wewe unasimama mbele ya kioo, ukijiona usoni una uchafu, lazima utauondoa uchafu ule ili ukipita mbele ya watu wakusifie unapendeza. Ni mfano wa Muislamu mwenzio, ukiona tatizo la mwenzako kwanza litengeneze, alafu mfuate. Bwana we, ulichokifanya sio kizuri, hakipendezi katika imani, hakipendezi katika dini. Lakini jambo hili lipo, tumelisahau. Inakuwa mtu atafanya kosa hapa, wewe uliyelisikia hilo, uliyeliona hilo, ndo wa kwanza kutangulia mbele kulipeleka, kulisambaza kwa watu. Wallahi ndugu zanguni, tuondoeni vidukuduku hiyo ya uchafu wa nafsi, wa unafiki na husda katika vifua vyetu. Tunadhani kwamba husda ndio inaweza kutufanikishia. Nilipewa dakika chache sana, lakini nataka niwajuze kitu. Kila siku hasidi hana mafanikio. Hasidi yeyote hana mafanikio. Zamani kulikuwepo na mfalme mmoja alikuwa na mke wake. Sasa huyu mke wake alikuwa hasidi balaa.
Mke wake alikuwa na chuki ya kufa mtu, alikuwa hataki mtu mwingine afanikiwe, alikuwa hataki mtu mwingine ale. Kula tu, kula ni mtihani. Yaani kimwona mtu anakula moyo unauma, utadhani kwamba yeye ndo aliotoa hiyo riziki kumpa huyo mtu. Siku moja mume wake mfalme akamwambia waziri wake, naomba nikusanyie wavuvi wote wanaovua samaki baharini niletee. Akawaleta wavuvi, akamwambia jamani, nendeni mkanitafutie samaki leo, nataka nile samaki aliyevuliwa papo kwa hapo, yani kamvue mara moja, bado anatoa ile pumzi hajafa, niletee yule samaki, nataka ni akaangwe vizuri nipate kula mimi mfalme. Wavuvi wakaingia baharini. Walipoingia baharini wote hawakupata samaki, akapata mtu mmoja tu ambaye ni jirani katika ikulu ya mfalme yule. Alipopata samaki akamleta. Alipofika nyumbani akamkabidhi mfalme samaki yule. Yule mfalme akatoa shilingi 500, yani pesa 500 katika dhahabu ambazo kwa sababu tuchukulie shilingi 500, akatoa pesa 500 akampa yule mvuvi kwa thamani ya samaki yule. Mke wake alipokuja akaona mfalme ametoa pesa 500 kumpa mvuvi anayevua samaki. Pesa 500 ni pesa nyingi sana. Yule mwanamke akaona ni kero, akamwambia mume wake, mume wangu, pesa hizi haziendani na thamani ya yule samaki, naomba arudishe zile pesa na kurudisha samaki wake. Mimi nitakwenda huko ufukweni, nitakwenda kutafuta samaki, mume wangu, nitakuletea samaki mzuri wa bei nafuu. Akasema, mke wangu, mimi ni mfalme, nikishatoa uamuzi, uamuzi wangu ni kata, huwa siwezi kurudisha tena. Kuna mbinu. Kalete hiyo mbinu. Mke akamwambia, sasa hivi mwambie huyo jamaa aliyekuletea huyo samaki, muulize hivi, huyu samaki wake ni dume au ni jike? Akisema ni dume, mwambie mimi nataka jike. Akisema ni jike, mwambie mimi nataka dume, ili mradi tu samaki arudi kwake na siku za kuchukua. Haya, mlete. Akaja mvuvi, hebu tuambie samaki huyu dume au jike? Jamaa akasikitika, akasema, mvuvi, yani mheshimiwa mfalme, toka mimi nimeumbwa sijawahi kuona mtu yeyote anauliza hili swali kwamba huyu samaki dume au jike. Na shangaa wewe mfalme, mtu mzima tunayekuheshimu, uniulize swali hili. Mfalme akatoa 500 nyingine akampa mvuvi, nenda kwa kulinda heshima yake, sio? Mke wake, mume wangu umeongeza pesa nyingine, mimi nataka zile zirudi, wewe unaongeza nyingine. Sasa mke wangu, sasa tufanyaje? Huyu jamaa anaonekana yuko katika haki. Akasema hapana, mwambie alete hizo pesa. Akatoka dirishani yule mwanamke akachungulia, akamkuta yule mvuvi amesimama sehemu ambapo wameweka bango, ni marufuku mtu yeyote kusimama kwenye bango hili. Yule jamaa alipoenda, pesa ile ikadondoka. Ilipondoka ile pesa, kuna picha ya yule mfalme kwenye pesa ile. Pesa ilipondoka, jamaa akashuka kuokota hiyo pesa, akakaa chini, akaegemea kwenye mti wa bango lile, akawa anafuta vumbi. Yule mwanamke akamuona yule mvuvi kwenye nguzo ya bango, akamwambia, mume wangu, tazama, ile bango ni marufuku mtu kukaa pale, lakini huyu mvuvi kwa jeuri yake yeye amekwenda kusimama hapo na amekaa kabisa. Hebu ndo nafasi hii ya kumhukumu, alafu hizo pesa tuchukue kabisa. Kama mlete, akaja jamaa akaja, alipokuja kaambia, kwa nini wewe umesimama hapo sehemu ambapo ni marufuku? Akasema, mfalme, niliposimama hapo nimeona pale kwenye bango kuna picha yako. Sasa kwenye hii pesa pia nikitazama kuna picha yako. Sasa hii pesa ilipodondoka chini, nikawa nasikitika, picha ya mfalme ambayo iko juu ndio hii ambayo kwenye picha, alafu inadondoka chini. Nikawa na huzuni picha ya mfalme wangu kudondoka chini, ndio nikasimama kwa huzuni, nikawa nafuta. Mimi sina kosa, nilikuwa naiheshimu picha yako. Mfalme akatoa 500 nyingine. La ilaha Muhammadu. Hebu mmenielewa bado? Huyu jamaa amehusudiwa ili asipewe shilingi 500 au pesa 500, lakini kwa uwezo wake Allah, kwa kuwa kuliingia husna hapo, badala ya 500 jamaa akatoka na 1000 na ngapi? Na 500. Kwa hiyo unapomtengenezea mwenzio shimo, elewa kuwa lile shimo hilo litakuwa ni nusura kwake, na wewe utakuja kudumbukia humo humo. Kama si leo, utakuja kuingia kesho. Ondoweni kwanza zile dukuduku za husda katika vifua vyenu. Alafu Ramadhani hii imekuja si ya kwanza. Ramadhani inakuja kila mwaka, lakini kuna watu leo maisha yale yale yaliyokuwepo zamani ndio hayo ambayo yapo. Tunazungumza sana, mashehe wanasema sana, Tumekorofishana katika kulipana, lakini cha kufanya, hebu jaribu kwanza kuelewa, fahamu ya kuwa jifanye kwanza huna, jifanye kwanza wewe huna nyumba, alafu hilo lokali wewe umekodi, alafu nenda katafute pesa, alafu rudi uje ulipe kodi, licha kwanza ya kuchukua pesa pale ulipoweka wewe. Mwelewe mwenzio, mwachie kwanza muda bwana, Ramadhani bwana, nimekuona umepata pesa, ni kweli una mke, una watoto, unashughulika kula, amlishe mke wake, awalishe watoto, alipe umeme, alipe maji, alipe kodi, aangalie na gani atasimama kama mwanamume, avae, na pia mwachie muda, mwelewe. Kama hana mwelewe, jamani, sawa utalipa. Mimi nimetoka Kenya juzi, wallahi amekuja mtu ananiambia, wallahi shekhe, mimi anakuja kwangu kutafuta huduma za kimatibabu, ananiambia mimi sina pesa, kwa sababu huwa mimi natoa tiba ambazo huwa zinafahamika hata kiserikali, kwa sababu nalipa kodi pia. Akaniambia mimi sina pesa. Nikamwambia nitakuhudumia vipi ili hali una pesa, inatakikana wewe upewe dawa zitakazokusaidia. Akasema wallahi mimi naishi katika nyumba ile toka corona ilipoingia nimefiliwa na mume na watoto wanne. Bosi wangu mwenye nyumba ameamua kuniambia hivi, wewe utakaa kwenye hii nyumba, pesa zote za kipindi cha corona sikudai tena, ila utakaa hapa mpaka pale utakapopata pesa ya kukodi kwako upate kulipa. Hawa watu, hebu tazama, yaani mtu ameona miaka 2 anasamehe kodi, anamwambia endelea kukaa hapa. Wewe utafanya hivyo? Ah, mimi nimekujengea wewe, nenda katafute na wewe ujenge hapa, utaki rudi kijijini. Waislamu tunaishi kwa husda. Ndugu zangu, tubadili mwenendo, turudi katika mwenendo wa Kiislamu, turudi katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tazama, namalizia, tazama wakati wa masahaba, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ndio keshaondoka duniani, walibaki masahaba wakiwa wanaongozana wao kwa wao, na akiwa kiongozi wao wa kwanza ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Mtume hayuko tena duniani, wamebaki masahaba wao na Waislamu, yani wamebaki kama walivyo masahaba, kwa sababu wale wote waliomuona Mtume ndio wanaitwa maswahaba. Waliomuona Mtume wakamwamini wakamfuata ndio wanaitwa masahaba. Sasa hawa waliobaki ni masahaba, wanaishi wao. Yule kiongozi Mtume aliyewapa nafasi hiyo ya kuwa masahaba, aliyewasimamisha katika imani, ameshaondoka. Siku moja Abdurrahman ibn Auf ametoka, anakuja, anatoka Maka anakwenda Madina, na kuta Waislamu wako pale. Akatoka sahaba akamwita Abdurrahman, mimi nina wake wawili, wewe ndio umetoka safari, nimesikia umetoka Sham ukapitia Maka, leo umekuja Madina. Mimi nina wake wawili, wewe ni mgeni hapa na huna pesa, huwezi ukaishi bila mke, wewe ni mtu mzima. Mimi nina wake wawili, naomba nitawatoa wake zangu hapo nje, watavaa vizuri, watavutia, watazame wake zangu wawili, yule utakayevutiwa naye mimi nimpe talaka umuoe wewe. Abdurrahman akamwambia hapana bwana, maadamu wewe unataka kunipe sadaka ya mke wako, mimi sitaki. Mimi nimeombewa dua na Mtume, ma rafatu ajra illa usiba fihi tahtaha dhahaba. Nimeombewa dua au nimefundishwa dua na Mtume, dua hiyo siwezi nikainua jiwe ila nitakuta chini ya jiwe hilo kuna dhahabu. Abdurrahman akaanza biashara ndogo ya kuuza ndimu, kuuza tende, na alikuwa tajiri balaa. Katika top 10 ya masahaba matajiri, Abdurrahman yumo, kama si namba 2 atakuwa namba 3. Hebu tazama mapenzi haya. Lakini tunavyoishi sisi leo katika hususan Dar es Salaam, jiji la joto hili, wallahi ndugu zangu, tunaishi kwa dhiki sana. Angalia namna gani tunafanyia sana, tunadharauliana, tunachukiana. Muumini anamchukia imamu, imamu anamchukia muadhin, yaani tunachukiana bila sababu. Kaka anamchukia brother yake mwingine, dada na huyu hawakai pamoja, wakiweza hawapendani, wakaishi kwa amani. Chuki, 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 chuki. Ili mnadhani tutafaulu? Wallahi watallahi, hatuwezi kuiona pepo ya Allah kama kwenye vifua vyetu kuna doa moja tu la husda. Pepo ya Allah tusahau. Tutaswali mashallah, tutafunga mashallah, tutakwenda hija pia vile vile, sadaka tutatoa, lakini kama tunayo husda, eleweni ya kuwa husda haisaidii. Ni sisi Waislamu ndugu, tuishi kwa pamoja, tupendane inshallah. Ndugu zangu, hii itakuwa ni kauli yangu ya mwisho kwamba tupendane, tuishi kwa pamoja. Kwa kuwa dakika nilizopewa si nyingi, naomba nisimamie hapa, niingie katika maudhui yangu.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.